Atuongeleshe. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 na mstari wa 24, mstari wa 24 unaona Yesu, kumbe soma 23 na 24, unaona Yesu anasema hivi ya kwamba kuna neno lingine linaanguka kwenye mwamba. Neno lingine linaanguka wapi? Kwenye mwamba. Anasema neno linaanguka kwenye mwamba, anasema ni watu wale ambao wanalisikia neno la Mungu na kulipokea kwa furaha. Wanalipokeaje? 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 Kwa furaha. Hey, haleluya, ndivyo ilivyo Pastor. Amen. Hey, Bwana ni mwema. Wakiondoka anasema tumebarikiwa. Yesu anasema hivi, lakini
Kini.
anasema hawana mizizi. Anasema ikitokea dhiki au udhia katika neno lile lile walilolisikia, Yesu anasema uchukizwa. Kuna watu wanasikia maneno ya Mungu, lakini wanaposikia, inapotokea dhiki, ile dhiki inaongea zaidi ya neno la Mungu. Maana yake nini? Ya kwamba dhiki unazopitia, udhia unaopitia, una sauti unakuongelesha, na ukikuongelesha unatengeneza imani ndani mwako. Sijui kama naelewa. Unatengeneza aina ya imani. Sizungumzi, utanielewa mbeleni. Sizungumzi imani ya Mungu, utanielewa. Ninazungumza imani hii ya kawaida ya kuamini vitu. Amen. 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 Unajenga imani, unajenga kuamini. Kwa nini? Majaribu yako, udhia wako, mateso yako yanaongea, yanakuongelesha. Udhaifu wako unakuongelesha, maisha yako yanakuongelesha, historia yako inakuongelesha. Yaani kuna watu pamoja ufanye mambo, ila historia yako inakusemesha ya kwamba kwa historia hii sio wewe. Yaani maisha yako in general yanakuongelesha, watoto wako wanakuongelesha, kila kitu. Kuna sauti za namna nyingi duniani na zote zina maana. Zote zina nini? Zina maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini ni sauti ipi unaoisikiliza? Ijumaa niliwapatia mfano wa mtu mmoja anaitwa Mefibosheti. Anaitwa nani? Mefibosheti. Mefibosheti alikuwa ni mtoto wa Yonathani. Mefibosheti alizaliwa wakati wa vita. Alizaliwa wakati Israeli inapigana na Wafilisiti. Mefibosheti wakati amezaliwa, alizaliwa akiwa ni mzima, ana miguu yote, ana mikono yote Mefibosheti. Lakini Mefibosheti ikatokea vita. Ile vita ilipotokea nyumbani kwao, familia nzima ikawa inauawa. Mefibosheti, kijakazi wa Jonathan akaona nyumba inachoma moto, nyumba vita vimetokea vikubwa. Yule kijakazi akamchukua Mefibosheti akiwa ni mtoto, akambeba mgongoni, akaanza kukimbia naye, anakimbia vita akiwa ameweka mgongoni. Kwa bahati mbaya yule kijakazi akajikwaa, akaanguka, akamwangukia Mefibosheti, akawa kilema, akavunjika miguu, akawa nini? Kilema. Halo? Mefibosheti ameisha akiwa ni kiwete, atembei, amekaa tu, anahudumiwa. Lakini siku moja Mfalme Daudi akasema nataka nitende mema kwenye nyumba ya Jonathan. Wakamwambia yupo kijana anaitwa Mefibosheti. Walipoenda kumwita Mefibosheti, Mefibosheti anafika kwa Daudi. Daudi anamwambia Mefibosheti, tangu leo nitakuwa nakula na wewe mezani pangu. Yaani mfalme anamwambia Mefibosheti, utakuwa unakula na mimi wapi? Mezani pangu. Mefibosheti anamwambia Daudi, wewe mfalme, wewe utamkumbukaje mtu mbwa kama mimi? Mwanadamu ajiite ni nani? Mbwa. Mefibosheti alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mjukuu wa mfalme Sauli, alikuwa ni mtoto wa Yonathani. Yonathani alikuwa ni prince. Yonathani alikuwa ni mtoto wa mfalme ambaye alikuwa anakadiriwa kuja kurithi ufalme. Alikuwa ni mtu ambaye anakaa ikulu. Mefibosheti anazaliwa ikulu, lakini Mefibosheti ule uwete aliyoupata akaruhusu umuongeleshe, umwambie kwamba yeye ni mbwa. Sijui kama nielewa. Kuna wakati ukikosa hela, kukosa hela kuna kuongelesha, umaskini unakuongelesha. Yaani kuna wakati mapito yako yanakuongelesha. Ngoja nikwambie, Paulo anasema imani nimeilinda. Kwa nini imani ameilinda? Kwa sababu imani huja kwa neno la Kristo, lakini imani hiyo hiyo ni lazima ilindwe. Kwa nini ilindwe? Kwa sababu kuna vita vizuri vya imani, kwa sababu kuna vita.
Ili zishindane na sauti ya imani ya Yesu Kristo. Wangapi mnanielewa? Kama unanielewa punga namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu ngoja nikwambie kitu. Haleluya. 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 Mathayo Mtakatifu sura ya 13, sura ya 13, Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Hivi sasa kwa maana niliwaambia 24, 24, no, ni 13 mstari wa 20 na 21. Mtanisamehe. Halo? Halo? Mathayo Mtakatifu 13:24 inasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Haleluya, haleluya. Ijapokuwa mstari hauongelei kwa habari ya imani, ila naomba tutumie hii kama mfano. Haleluya, haleluya, haleluya. Bali kwambie, Yesu anasema hivi. Yesu anasema hivi. Hebu mwambie jirani yako, Yesu anasema hivi. Mtikise, mwambie Yesu anasema hivi.